Tutaangalia katika kitabu cha Zaburi ya 100. Zaburi ya 100. Haleluya.
Amina.
Zaburi ya 100. Amen.
Amen.
Na tutaangalia ule mstari, tusome wa kwanza. Ina mistari mifupi sana yenyewe, lakini tusome mstari wa kwanza mpaka wa tano tuimalize yote. Lakini sehemu yetu kamili ni mstari wa pili na wa tatu na wa nne. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha. Njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. 4. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Shukuruni, lihimidini jina lake. 5. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Nitaomba. Mfalme na Mungu wetu ambaye ndiye baba yetu, maana ndiye muumba wetu, tunakuinua kwa sababu unastahili. Umetupa heshima ya kuwepo siku hii ya leo, maana hakika hakuna aliyetarajia kama angeweza kuiona siku hii. Lakini Bwana ulijua kila mmoja aliyoko mahali hapa, ulijua kwamba utampa siku ya leo, na sisi umetupa siku hii na mnamo ya kwamba tunalo agano nawe, na ndio maana tumekuja mahali hapa, kwa kuwa tuna agano la kukusanyika mbele za Bwana. Basi Mungu, tazama kundi hili ndio kondoo wa malisho yako, watu wale ambao Bwana uliowanunua kwa njia ya mauti ya msalaba, uliowanunua kwa damu yako mwenyewe, wawe watu wa miliki yako. Ndivyo ambavyo Mungu tumekukaribia, kama ulivyosema, nikaribieni nami nitawakaribieni ninyi. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu, nami naomba nipe kibali cha kuweza kutumika kulilisha kundi lako kwa jina la Yesu Kristo nimeomba Mungu wetu, amen. Haleluya. Tunahitaji kukaa. Kwa kweli tumemfanyia Bwana shangwe. Kijana Adolf umefanya vizuri. Haleluya.
Amen.
Kwa kweli tumeimba. Amen. Na ndivyo inavyotakiwa kwamba nyumbani mwa Bwana unatakiwa uimbe. Amen. Ndio maana hii Zaburi imesema mtumikieni Bwana kwa furaha, kwamba Bwana yeyote yule ambaye amtumikiaye, yeyote yule, kwamba umeokolewa sababu mojawapo mtumikie Bwana. Amen. Katika mwili huu tuna mabwana wengi tunaowatumikia. Amen. Kama ni kwamba yamkini kama umeolewa, kwamba uliolewa ili ukamtumikie mume. Amen. Lakini kama ni kwamba upo kazini umeajiriwa, kwamba umeajiriwa pale umtumikie bwana wako, si ndio? Kama ni Muhindi mtumikie, kama ni Mwarabu mtumikie, kama ni Mwafrika mwenzako mtumikie, si ndio? Lakini kote kote mtumikia kwa nini? Kwa furaha. Amen. Kijana amegusia hapa akasema kweli kwamba hivi kama bosi wako wakati wote anaona kwamba wewe unatumika kwa furaha, lakini ya kwamba unamsifia, unamheshimu, unampenda, unamjali, anapata sifa nzuri kwako, wakati mara kwa mara atakuita kijana fulani, hebu niitie fulani, anapenda tu akuone.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu gani? Unambariki, unamkonga moyo wake. Haleluya. Yaani humuumizi. Ndivyo tulivyo na sisi kwamba Biblia leo inatuambia kwamba tumtumikie Bwana kwa furaha. Yaani Bwana aone anafurahi kwa ajili ya utumishi wako.
Amina.
Maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Yaani ili wewe uwe na nguvu. Haleluya. Nguvu za kimungu, nguvu za kimungu si kwamba uwe na akili nyingi, uwe na nguvu za kimisuli. Bwana Yesu apewe sifa. Bali Biblia inasema ya kwamba furaha ya Bwana. Amen. Yaani Bwana anapendezwa jinsi ambavyo wewe unavyomtumikia, unamtumikiaje Bwana kiasi ambacho Bwana anafurahi. Kiasi ambacho sasa kama Bwana anafurahi. Amen. Kama Bwana anafurahi, na Biblia inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nguvu zako wewe, nguvu zako wewe si kuongea sana. Nguvu zako wewe si kuomba sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bali nguvu yako wewe inatokana na jinsi gani ambavyo wewe umemtetea Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba Bwana unamfanyaje ili Bwana afurahi. Amen.
Amina.
Amen. Amen. Kwa hiyo anasema mtumikie. Anaposema mtumikie kwa furaha, kwa maana ya kwamba hivi Mungu hapendi yoyote anayekuja mbele zake awe ni mtu wa kuhuzunika huzunika, awe ni mtu wa kunungunika nungunika, awe ni mtu wa malaumu laumu, awe ni mtu wa mashutumu shutumu, awe ni mtu wa kusikitika sikitika. Anataka wewe uliyeko mbele yake uwe wa furaha. Amen. Uwe wa furaha. Haleluya. Haleluya. Yaani ndio maana Biblia imesema ni kitu gani kinanitenga na upendo? Kitu gani kitakutenga? Je, ni dhiki? Kwamba hata kama ni kwamba wewe ni wa Bwana, kwamba dhiki kama ikija, hata hatari ikija, hata upanga ukija, hata mauti ikija, lakini mauti ikija ikukute wewe una furaha na Bwana. Hata dhiki ikija ikukute wewe una furaha na Bwana. Hata shida ikija ikukute wewe una furaha na Bwana. Hata maadui wakiinuka wakuinuke, waikute furaha ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa kama wakiikuta furaha ya Bwana, Bwana atafurahi hata wakati unapita kwenye mapito. Bwana atafurahi kwamba huyu mtu ana furaha na mimi hata kwenye mapito, ana furaha na mimi hata kwenye magumu, ana furaha na mimi hata kwenye mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Hutatumia nguvu kumuita. Ukimuita ataitika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa lazima urudi, je, kwenye maisha yako Bwana je ana furaha? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Kwa hiyo chochote katika kumtumikia Bwana chochote, kwa sababu kwa mfano kama hapo wameimba. Huyu kijana aimba, na vijana wametumika kwenye vyombo pale, lakini tunaona wanatumika kwa furaha.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Kijana wangu mimi Asoni kila Jumamosi halali nyumbani. Analala hapa. Hata mwenyewe anakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Maana moyoni mwake anayo furaha kwa hiyo huduma. Halazimishwi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo chochote wewe unachokifanya, kifanye kwa furaha. Kama ni kufagia, fagia kwa furaha. Hata mimi nimesimamia utumishi huu mnapopaona hapa, nimefanya kwa furaha. Haleluya. Haleluya. Kazi yangu ya Mungu nayoifanya Sifanyi kwa kusikitika, nafanya kwa furaha. Na wewe fanya kwa furaha. Kama unatoa, toa kwa furaha. Amen. Haleluya. Chochote unachokifanya, fanya kwa nini? Fanya moyoni ukiwa na nini? Na furaha. Amen. Si hata kutoa amesema naye atoae atoe kwa furaha, si kwa huzuni, si kwa kuugua. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini si kwa kuugua? Ukitoa kwa kuugua, ukitoa kwa kuugua manake unatoa bila kufurahia, unatoa bila kuridhika. Na watu wa Mungu watajua wewe unafanya bila kuridhika. Wanaona, watafahamu, hata mimi nitaona, hata mimi nitajua. Hicho unachokifanya ufanye kwa furaha, ufanye kwa furaha. Unafanya kwa lazima, wanafanya bora bora kufanya, lakini moyoni hufanyi kwa furaha, moyoni hufanyi kwa amani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na chochote unachokifanya kwa furaha, chochote unachokifanya kwa furaha, yaani unakipenda.
Amen. Ndio.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja nikwambie kwa habari ya mke wangu. Ukitaka mke wangu mkasirishe, mama mchungaji huyu, ngoja niwaambieni ukweli leo. Ukitaka mama mchungaji mkasirishe, chezea maua hapo nje. Yaani moyoni mwake ipo furaha kwa maua. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini si maua, hata kazi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Lakini ndivyo ilivyo, mtu ambaye anayempenda Mungu hapendi kazi ya Mungu ichezewe. Hapendi kazi ya Mungu ichezewe.
Amen.
Hapendi. Kwa nini? Amejua thamani, amejua umuhimu, amejua.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Danieli alipomwambia hakuna kuabudu, eh? Nchi nzima, serikali yote, sio watu wawili, serikali kama ya Tanzania hii yote ilizuia hakuna mtu kuabudu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini mtu mmoja Danieli akasema haiwezekani. Mungu wangu mimi nimnyime ibada?
Amina.
Mungu wangu mimi nimnyime kusifu? Mungu wangu nimnyime kuomba? Nimnyime maombi? Kwa hiyo wewe umeokolewa, ngoja nikwambie. Bwana Yesu apewe sifa. Tazama nani, Yohana sura ya 4. Sikiliza hapo. Fungua Yohana sura ya 4. Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu. Fungua Yohana Mtakatifu sura ya 4. Tutasoma mstari wa 10 na mstari wa 23. Unasema hivi. Kisa cha ukweli hapa. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Sikiliza kipengele kilichokuleta hapa ni hiki. Baba, kwa maana Baba, tusome wote kwa sauti. Kwa maana Baba, bado tumepishana. Tuanze mmoja. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao. Umeona? Umeona hapo kwamba Baba maana yake Mungu.
Amina.
Amen. Baba maana yake Mungu.
Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Baba yaani Mungu awatafuta watu kama hao. Watu gani? Waabuduo halisi.
Amina.
Amen.
Amen.
Watu gani?
Waabudu halisi.
Waabuduo halisi. Sasa anaposema saa inakuja nayo ipo. Saa hiyo ndio kwetu sisi.
Amina.
Muda wa wewe uliookolewa, muda wa wewe uliosikia neno, muda wa wewe ulioamini, muda wa wewe uliokubali kumwamini Yesu, muda wa wewe kuja kanisani, muda wa wewe kwamba sasa nifanyike kuwa mwana wa Mungu,
Amen. Amen. Amina. Amen.
Baba anawatafuta, amekutafuta wewe, anataka ibada, amekutafuta wewe, anataka maombi, anakutafuta wewe, anataka sifa.
Amina. Ndio. Amina.
Maana ni kwamba hivi Mungu asifiwe na kila mtu, anasifiwa na wale wamwabuduo katika roho na kweli, watu ambao amewatafuta yeye.
Amen. Halisi. Amen. Amen.
Kwa hiyo kuna watu wanajilazimisha kwa Bwana na kuna watu ambaye Bwana amewatafuta. Kwa hiyo kuna tofauti.
Amen. Amina.
Tulipokuwa kwenye dini tulikuwa tunajilazimisha kwa Mungu wakati Mungu alikuwa yuko mbali na sisi.
Ndio. Amen.
Amen.
Amina.
Lakini sasa Bwana ametutafuta mwenyewe, amekutafuta mwenyewe.
Ndio. Amina.
Kwa nini amekutafuta? Kwa sababu alikuwa haoni ibada yako.
Amina.
Haleluya. Amekutafuta ili aweke neno lake ndani yako.
Amen.
Amekutafuta ili aweke siri zake ndani yako.
Amina.
Amekutafuta ili aweke mambo yake kwako wewe.
Amen.
Amekutafuta ili akufunulie mambo ambayo watu wengi hawayajui, hawayafahamu, hawayaelewi.
Amen. Amina.
Lakini kama wewe amekutafuta, na shetani naye anakutafuta. Umeona?
Amina.
Umeona?
Amen.
Baba amekutafuta ili upate kumwabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Lakini shetani anajua kwamba huyu nikimwachilia dawa yake nimtafute, nimzimishe, nimtafute, nimuue, nimtafute, nimpotoshe, nimtafute, nimpindue, nimtafute, nimtenganishe na imani, nimtafute, niharibu imani yake, nimtafute, niweke magonjwa, nimtafute asiende kanisani, nimtafute kila siku awe kiguru na njia.
Ndio. Amen. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amen. Ndio. Amina. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Bwana amekutafuta, amekutafuta.
Amina.
Lakini kama amekutafuta, lakini yuko adui naye anakutafuta. Ndio maana Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu yu karibu, maadamu anapatikana. Kwa hiyo kazane kumtafuta Bwana, lakini mtafute ukiwa na furaha.
Amen. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukimtafuta hata wanamtafuta wapi ili uweze kumwona?
Amina.
Wanamtafuta katika neno, wanamtafuta kwa njia ya mafundisho, wanamtafuta kwa njia ya kuhubiriwa, wanamtafuta kwa njia ya kusoma neno, wanamtafuta kwa njia ya kuja kwenye ibada, wanamtafuta kuwa karibu na mchungaji.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini kama kwenye ibada unakuwa mbali, unakuwa mbali na watu wa Mungu, unakuwa mbali na neno, unakuwa mbali na mafundisho, unakuwa mbali. Sasa utampata wapi? Wapi utakapompata? Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima uwe na furaha ya kumtafuta Bwana. Tena mtafute kwa moyo wako wote. Shetani ukumbuke, bila kufanya hivyo. Sikiliza, unapomtafuta Bwana kwa bidii, yeye amesema atakayenitafuta kwa bidii.
Ataniona.
Sasa kama utamuona, hautamuona Mungu kwa macho ya damu na nyama, maana yeye ni roho.
Na
Tunamuona kwenye neno. Bwana Yesu apewe sifa. Utamuona kwenye majibu ya maombi yako, utakapoomba unajibiwa. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Utamuona wakati wa matatizo yakiinuka, wakati wa jaribu likiinuka, ukimwita atakuitikia, ndio utamuona. Lakini wakati unamwita wewe tayari ni mtu ambaye upo na Bwana, unamtumikia Bwana kwa furaha, ukijua wewe ni kondoo wa malisho yake.
Amen. Amina.
Amen. Sasa wapi unapata hayo malisho? Ndio kama hapa tulipo sasa hivi. Hili ni zizi la Bwana na hii ndio kondoo.
Amina. Amen.
Bahati nzuri kondoo mnakaa kwenye viti. Haleluya.
Amen.
Kondoo tangu lini unakaa kwenye viti? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kondoo tangu lini wanakaa kwenye jengo zuri kama hili?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kondoo wa Bwana ni wanadamu.
Amen.
Amen. Kondoo wa Bwana ni wanadamu, wale wamwaminio, wale
Amen. Ndio. Amina.
Pazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana nyinyi si kondoo wa nyama, sisi ni kondoo watu, ni wana wa ufalme. Hata kama wana wa ufalme, lazima malisho yetu yawe pazuri, lazima zizi letu liwe zuri. Sasa zizi likiwa zuri, maana yake ninyi mnatakiwa kuwa wazuri zaidi kuliko hilo zizi. Ninyi mnatakiwa muwe bora zaidi sasa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani uzuri wa jengo linaloonekana kwa macho lipite mara 100 kwenu nyie, yaani nyie muwe bora zaidi.
Amen.
Haleluya. Sio jengo linakuwa linang'aa halafu nyinyi mnakuwa giza giza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kutakuwa kuna mahali tunachokifanya. Tunataka kwamba paonekane pazuri, lakini sisi tuwe wazuri zaidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Bwana Baba anasema watafuta watu kama hao wapate kumwabudu. Amen. Watu kama hao wamwabudu. Wamwabudu. Kwa hiyo wewe umetafutwa kwa ajili ya yeye aabudiwe. Amekutafuta ili sheria zake ziwe ndani yako wewe, ili wale wasioamini wakuonapo wewe, ili Bwana ajisikie fahari kwamba kwa nini wewe uamini na kwa nini wewe umeamini? Kwa nini huyu ameacha ulevi?
Amina.
Kwa nini wewe umeshindwa kuacha? Kwa nini ameacha uzinzi?
Amen.
Kwa nini wewe umeshindwa kuacha? Kwani huyu na wewe si wote ni wanadamu?
Amen.
Si wote nimewaumba mimi?
Ndio. Amina.
Kwa hiyo wewe sasa umpe shetani aibu, umpe shetani fedhea, ili Bwana Yesu apate utukufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amekutafuta ili umwabudu. Tena nasema umwabudu, aabuduo halisi.
Amina.
Kuna watu wanaabudu ndio, lakini sio halisi. Wanaabudu feki feki, wanaabudu kibandia bandia, ni Wakristo bandia, wana imani bandia, wana Mungu bandia, wana ibada bandia, wana wahubiri bandia, wana wachungaji bandia. Hawana wachungaji halisi, hawana mitume wa halisi, hawana manabii halisi, hawana wachungaji halisi, hawana walimu halisi, hawafundishi kilicho halisi, hawana imani iliyo halisi, hawana roho aliye halisi, hawana jina lililo halisi,
Amen. Amina.
hawana Mungu aliye halisi, hawana.
Ndio. Amina.
Sasa wewe umeshafundishwa Mungu halisi ni nani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama wewe umefundishwa Mungu halisi ni nani, wewe umefundishwa imani halisi ni ipi, wewe umefundishwa jina la Mungu ni lipi, wewe umefundishwa, lakini sasa haumpi Mungu ibada inavyotakiwa, hata kufurahia. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unakuta wengine mna muda mrefu kweli kwenye imani, lakini mbadiliki kimatendo, hambadiliki mpaka leo, bado mnavaa vinguo vidogo mpaka huko na mna miaka. Sasa mtu anayekuja ili aweze kubadilika na wewe haujabadilika, atabadilikaje? Ataupataje uhalisi? Ataupataje uhalisi? Huyu wa nje ataupataje uhalisi wakati wewe amekukuta hauko halisi?
Amen.
Amen.
Amina.
Ataupataje uhalisi?
Hapana.
Sawa, mimi nitafundisha, lakini anapozungusha macho kwa tazama nyie na nyie mko kibandia bandia vile vile, atapataje uhalisi?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atapataje? Mgeni anakuja anakaa na wewe karibu kwenye kiti kimoja. Wewe ndio mwenyeji. Alafu mwenyeji unalala, alafu mgeni atakuonaje? Mgeni, wewe mgeni, wewe mwenyeji au ndio unalala. Alafu mgeni anakuona wewe ndio. Sina yeye atalala.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Wewe ukiwa dhaifu na yeye atakuwa dhaifu mara mbili.
Amen. Dhaifu. Amina.
Wewe ukiwa mnyonge yeye atakuwa mnyonge mara mbili. Ndio. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima uwe mtu wa aina ya viwango.
Amina.
Sio kila siku uko chipa.
Amen.
Sio kila siku uko chini tu.
Ndio.
Lazima ukue kiroho.
Amen.
Lazima ukue kiwango.
Amina.
Kama ulikuwa hujui kuomba, una miezi mitatu ya kuamini, miezi mitatu ya mbele, kataa, nahitaji kujua kuomba.
Amina. Amen.
Hapa hatufundishi kwenye karatasi kuomba.
Ndio.
Kuomba ni bidii yako mwenyewe.
Amina.
Kuomba ni juhudi zako mwenyewe.
Amen.
Kazi inayofanyika hapa ni kufundisha kwenye neno.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Ukiweka bidii ya kusoma neno, utayajua maneno ya Mungu.
Amen.
Ukiweka bidii ya katika kuomba, utajua kuomba.
Ndio.
Ukiweka bidii ya kushuhudia, utajua kushuhudia.
Amen.
Ukiweka bidii ya kufanya chochote, utapokea hivyo hivyo kadri ya bidii yako.
Amina. Amen. Ndio.
Lakini ukiweka uvivu, utapokea uvivu zaidi.
Amen.
Utapokea uzembe, utapokea ulegevu, utapokea uvuguvugu.
Amen. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tumikie Bwana kwa furaha.
Amina.
Kitu gani kinachokufanya wewe? Kitu gani kinacho wewe sasa uwaze hivi kwamba ni kitu gani hiki nikikifanya Bwana atafurahia au Bwana hatapendezwa nacho? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza. Mithali. Tafuta Mithali sura ya 8. Mithali sura ya 8. Mstari wa 17. Mithali. Kurasa wa Biblia ni 692, vile vitabu vya Agano la Kale.
Amina.
Angalia mstari wa 17 unasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Wataniona.
Haya, mstari wa 4. Umeiona hiyo mistari 8? Mstari wa 4 umeiona pembeni yako hapo.
Amina. Amen.
Kushoto. Panasema hivi, sikiliza. Panasema, enyi watu, nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu.
Amina.
Umeona hapo?
Amen.
Kwa hiyo Bwana anakuita, anatumia sauti ya wanadamu. Wanadamu gani? Wanadamu aliowachagua kwa ajili ya kazi yake. Kama vile mimi nilipo hapa sasa hivi. Ningelikuwa navua masamaki huko. Haleluya. Lakini Bwana alinichagua ili nikafanyike kipaza sauti chake kwa ajili ya wewe. Kwa maana ya kwamba kuna mengi katika mwili nje ya Bwana ningeyafanya, na wewe mpaka sasa ningekuwa na jina lingine, ningekuwa pengine na sifa zingine, ningekuwa pengine na maendeleo mengine. Lakini Bwana akasema hapana, wewe sasa utaki uvue samaki, kavue watu, ukawe sauti yangu kwa wanadamu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kama wewe hautasikiliza kile ninachofundisha mimi, Atasema nawe wakati gani? Sasa Mungu anasema na wanadamu kwa njia tatu. Anaweza kusema na wewe akipenda mwenyewe, atajifunua mwenyewe kwako, atasema na wewe kiroho.
Amina.
Lakini atasema na wewe kwa njia ya mtumishi wake. Atasema na wewe kwa njia ya neno unaposoma.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata shuleni, hata nyumbani. Mtoto anayefanya vizuri hata kule shuleni mnaposoma, mtoto anayefanya vizuri watajua kwamba hata mtoto huyu yupo karibu sana na wazazi wake. Na mtoto ambaye hafanyi vizuri watajua hata nyumbani mtoto huyu hasikilizi wazazi wake.
Sana.
Si ndio? Na ni kweli wakija walipokuja kufuatilia watagundua hata huku nyumbani yule mtoto ni kicheche, hafai. Watasema kumbe ni kweli. Na kama mtoto unatii wazazi, popote ukienda utatii watu.
Amina.
Haleluya. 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 Hata ndani ya kanisa.
Amen.
Sasa utofauti wa sisi tuko hivi.
Amina.
Kuna mzazi ameamini lakini mtoto hajaamini.
Ndio. Amina.
Amen.
Amen.
Sasa mambo ya Mungu yako kwa walioamini tu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mtoto kama hajaamini, lakini kama mtoto umeamini na baba yako na mama yako ameamini, huna budi kumsikiliza.
Amina.
Amina.
Katika mambo ya Mungu huna budi kumsikiliza. Katika mambo ya kibinadamu anayekuelekeza huna budi kumsikiliza. Lakini mtoto ambaye hajaamini ni vigumu na utateseka kumlazimisha, maana unamlazimisha mambo ya Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa sisi Baba ametutafuta. Amen. Ametutafuta, ametupata. Na kama ametupata, sasa hataki aone roho ya ukaidi ndani yetu tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kama Mithali 16 inavyosema. Mithali 16 inasema.
Amina.
Amen. Haleluya.
Amen.
16, Mithali 16 hapo mbele. Ukurasa wa 701.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sikiliza mstari wa 3 na wa 4. Unasema hivi.
Amina.
Lakini nguvu iko kwenye mstari wa 4. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Unaona? Yaani kila kitu ukifanyacho wewe, mkabidhi nani?
Bwana.
Mkabidhi Bwana. Sasa ni kazi gani ambayo wewe utakayemkabidhi Bwana? Kwa sababu Biblia inasema kila tufanyalo tunatakiwa tufanye kwa utukufu wa nani?
Wa Bwana.
Kwa hiyo kazi unayoifanya yoyote iwe ina utukufu, iwe inampendeza ili hata unamwambia Bwana, kazi yangu hii, shughuli yangu hii, ili aionapo aone kweli kazi ile au shughuli ile inampa utukufu Bwana.
Wa Bwana. Bwana. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
4 inasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kwa hiyo wewe amekuokoa kwa kusudi lake. Amen.
Amina.
Haleluya. Kusudi lake ni nini?
Amen.
Umthibitishe kwa wanadamu.
Amina.
Umdhihirishe kwa wanadamu. Uwaonyeshe wale wanaopinga. Uwadhihirishe wale ndugu ambao wanaokataa wokovu. Umthibitishe Bwana kwa wakupingao, wachukiao mambo ya Mungu. Sasa wewe kama wanachukia, wewe kazana kuyafanya kwa moyo, kazana kuyapenda, kazana kuyathibitisha Haleluya. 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 Wao wanajitahidi wakurudisha wewe nyuma, wewe jitahidi kusonga mbele. Wewe jitahidi kupanda juu. Usikubali kushuka. Haleluya.
Amina.
Wao wakikazana kukusema wao vibaya, wewe kazana kuwaombea.
Amina.
Amen. Amen. Wao wakikazana wao kukuchukia, wewe kazana kuwapenda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini usikubaliane na uovu wao. Usikubaliane na mabaya yao. Maana ukikubaliana nao, ipo siku ya ubaya kwa wabaya. Amen. Haleluya.
Amen.
Kila Biblia inasema Bwana amefanya kila jambo kwa kusudi lake.
Lake.
Kusudi lake. Kwa hiyo umeokolewa kwa kusudi lake. Hakukutafuta umwabudu mwingine. Amekutafuta umwabudu yeye. Ni nani unayemwabudu? Ni Bwana Yesu. Na Yesu ndiye aliyesema amekuja na kutafuta kilichofanyaje?
Walio.
Amekuja na kutafuta kilichofanyaje?
Kilicho.
Amekuja akatoka wapi? Alikuwa wapi? Na wewe uko wapi?
Amina.
Na wewe alikukuta wapi?
Swali.
Jiulize hapa, anasema nimekuja kutafuta kile kilichopotea. Kwa hiyo wewe na mimi tulipotea. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Na kama hautadumu kwa bidii kumtafuta yeye, utarudi nyuma, utaenda kupotea mara mbili.
Amina.
Kwa hiyo usikubali kurudi nyuma.
Amina.
Usikubali kurejea kwa njia yoyote.
Amen.
Kule ulikotolewa hakufai.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna faida kumwabudu. Kuna faida kumtumikia. Usiangalie mambo ya mwili wako. Huu mwili, mambo yetu yote tunayotafuta kwa ajili ya mwili huu inaitwa ziada. Ni ziada kwa sababu tupo kwenye mwili, kwenye mwili. Haleluya. Sasa ziada isikukoseshe. Sikiliza. Si unasoma? Si mnasoma? Si mnafanya kazi?
Amen.
Mnafanya biashara?
Ndio.
Kwani biashara unaifanya kwa ajili ya mbinguni?
Hapana.
Kazi unaifanya kwa ajili ya mbinguni?
Hapana.
Elimu yako unayoitafuta kusoma ni kwa ajili ya mbinguni?
Hapana.
Kwani mbinguni tunafundisha kule?
No.
Kwani kule mbinguni kuna teknolojia kule?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kule hakuna ajira.
Amen.
Ajira iko wapi?
Dunia.
Iko hapo kwa ajili ya mwili.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama unasoma, soma, lakini huku elimu yako mpe Bwana.
Amina.
Amen.
Ndio.
Fanya na Bwana.
Ndio.
Amen.
Amina.
Kama chochote ukifanya, unauza nini? Uza, lakini huku uza pamoja na Bwana.
Na Bwana.
Ujue kuna siku nitaondoka katika dunia hii.
Amina.
Kuna siku nitakula nitakutana na hukumu ya Bwana. Kuna siku nitapelekwa barazani.
Ndio.
Kuna siku nitaingia hukumuni.
Amen. Amina.
Kwa hiyo fanya yote, lakini fanya vizuri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ipo siku ya Bwana kwa ajili ya wabaya. Wewe hata walikuita wabaya hao, wana siku yao.
Amen.
Haleluya.
Ndio.
Na wanaofanya mema wana siku yao.
Amina.
Sasa wewe unataka kujitahidi kwenye kundi gani? Usiwe mbegu mbili zinazojichanganya.
Amina.
Lazima uchague.
Chagua
Na nikupanda uwe mzabibu mwema.
mwema
Umegeukaje kuwa mzabibu mwitu?
mwitu. Amina.
Kwa hiyo uliokolewa, uliletwa nyumbani mwa Bwana, uliletwa kanisani ili uwe mwema.
Ndio. Amina. Ndio.
Ndio maana ulibatizwa kwa jina la Yesu ili upate ondoleo la dhambi, ili utakaswe, ili uoshwe, ili uhesabiwe haki, ili uwe mali ya Bwana, ili uwe uzao wake, ili uchukue tabia za Yesu, uchukue tabia za mbinguni, uchukue tabia za kiroho, tabia za kiungu.
Amina. Amen. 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 Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ili uwe na macho ya kiroho, uwe na akili za kimungu, ili katika akili hiyo uweze kuzishinda akili za wanadamu, uweze kushinda wenye hekima wa dunia hii, uweze kushinda hawa wanaojivunia elimu zao.
Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amen.
Ndio maana tunakufundisha uwe na elimu ya kimungu, uwe na macho ya kiroho.
Ndio. Amina.
Amen. Hata imani, Biblia inasema Korintho wa kwanza 2 mstari wa 5, hata imani yenu, Biblia inatufundisha imani yetu isiwe katika hekima za wanadamu.
Amen.
Leo imani nyingi zipo kwenye hekima za wanadamu, haziko kwenye neno.
Amina.
Ibada nyingi zipo za kidunia dunia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kwa hiyo wewe usiwe wa kidunia dunia. Sawa, uko duniani, lakini wewe idhihirishe dunia kwamba mimi ni mali ya Yesu, kwamba mimi ni mtakatifu, kwamba mimi ni mwenye haki, kwamba mimi nimeokolewa, kwamba mimi namjua Mungu na mwabudu Mungu aliye hai, na ibada iliyo halisi, sio na babaisha na babaisha.
Ndio. Amen. Amen.
Kuna watu wanajitahidi kweli kwenye ibada zao, lakini ni mbumbumbu, hawajui kitu.
Amina.
Haleluya. Lakini mkitazama ana bidii kweli kweli, lakini Mungu amwabuduye hamjui.
Amen. Amen.
Amejenga kwenye imani ya wanadamu, ambayo Biblia inasema ni msingi uliojengwa juu ya mchanga. Wewe umetafuta, wewe umemwamini Yesu, unafanya uzembe kwenye mambo ya kimungu, unafanya uzembe.
Amen. Amina.
Na ndio maana wazembe wazembe ndio wanaokamatwa na shetani rahisi. Kweli ndio. Kwani pale bustani ya Eden ulimwona shetani anamshawishi Adamu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini alimshawishi Hawa? Kwa sababu gani Hawa? Kwa sababu mara kwa mara anaenda kwenye mti pale, kwa mbali anachungulia. Hivi yule mtu ametuambia tusiende? Eh? Eh? Yaani yale unayofundishwa wewe ndio unataka, yaani unayoonywa, unayokatazwa usifanye ndio unayachungulia. Eh. Hivi kwa nini unanikataza? Hivi kwa nini wananiambia? Je, kwa nini wananiambia nisivai nguo fupi? Hivi kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Hivi kwa nini mimi nisiolewe na mataifa? Mbona yule ana uwezo, ana gari. Sasa mimi watu wa kanisani wenyewe mbona hawana uwezo? Ah, mimi naenda kwenye uwezo. Wewe umekwenda na maji.
Ndio.
Haleluya. Umekwenda na nini?
Amina. Na maji.
Umekwenda na maji, kwa sababu wewe macho yako na akili zako zipo kwenye ziada.
Amina.
Ziada ya dunia.
Amina.
Unataka fahari ya kidunia.
Ndio.
Sawa? Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mistari hiyo hiyo inasema pale mbele. Mstari wa 5. Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo, hakika hatakosa adhabu. Umesikia? Kila mwenye kiburi
Ni chukizo kwa Bwana.
ni chukizo.
Amina.
Ni chukizo. Kwa lazima uangalie katika maisha yangu ni eneo lipi namchukiza Bwana. Unanisikiliza? Tembea kwenye maandiko, soma Biblia ili ujue. Kama wengine wanaona kwamba ni magumu kumsikiliza mchungaji, basi nenda kwenye Biblia kasome, ili mchungaji anayekuambia yana sawa sawa na maandiko.
Amen.
Kwa sababu Mungu anakataa kile mtu aliyemtafuta alafu arudi tena awe mwenye kiburi.
Amina.
Biblia inasema ni chukizo kwa Bwana. Haleluya. Sisi kanisa tutakiwa tuwe watu wa nini?
Amen. Amen.
Kiburi maana yake ni ukaidi.
Amen.
Kiburi maana yake ni kupinga.
Ndio.
Hali kanisa litakiwa lipinge maneno ya Mungu. Sisi tunataka tushabiane nayo, tupatane nayo.
Amen. Amina.
Paulo anasema Wanapingamana na maandiko.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Wanafanya jitihada kuwaua, na ndivyo ilivyo leo. Watu ambao hawajui maandiko yale ambayo sisi tunayosimamia ndio wanapingamana na sisi, kama vile ni kwamba tuko upande wao. Wewe usikubali kwa upande wao, kwa upande wa huyo uliyemwamini.
Amen.
Simamia maandiko, simamia maandiko, simamia maandiko.
Amina. Ndio. Amen. Amen.
Pasipo imani, pasipo maandiko hakuna tumaini, hakuna uhakika, hakuna uthibitisho, hakuna ukweli, hakuna uhalali.
Ndio. Amina. Amen.
Usikubali.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haya, hebu ngoja tuende mahali pengine.
Amina.
Twende Ibrania. Okay, Warumi. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Nenda haraka haraka. Warumi sura ya 8. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tumeitafuta, tumeipata? Eh?
Amen.
Warumi sura ya 8. Tumeipata eh?
Ndio.
Mstari wa 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Amina.
Unaona hapo eh? Narudia kwamba nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Amina.
Hata wampendao watu gani?
Amina.
Unaona?
Amina.
Watu walioamini, watu waliokubali kumwamini Yesu Kristo, watu waliokubali kujitenga na dhambi, watu waliokubali kujitenga na ibada za kipagani, watu waliokubali kujitenga na miungu, watu waliokubali kujitenga na kila namna ya ubaya, kila namna ya uovu, watu ambao masikio yao yametahiriwa kusikia kwa Bwana.
Amina. Ndio. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio.
Bwana anasema nini? Bwana anataka nini? Bwana anachukia nini?
Ndio.
Bwana apendezwe na nini? Watu hao wanabidii kusikia anachotaka Mungu wao. Watu wampendao. Huwezi kuwa mtu unayempenda Bwana kama neno lake hulitii. Huwezi kuwa mtu unayempenda Bwana ibada yake hufanyi kama anavyopenda. Huwezi kuwa mtu unayempenda Bwana upo nini? Upo mark time. Tunajua mark time? Mark time unajua? Kule shuleni mark time maana yuko hivi. Yaani hapo hapo. Unaona hiyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Sasa ukiwa hivi hapo ueleweki. Unaona? Hapo ueleweki? Hapo uko neutral, hapo ueleweki hapo. Lakini ukisikia sauti mguu pande. Si ndio? Mguu sawa. Mguu pande. Mguu sawa. Mark time. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Sikiliza kanisa. Lazima uonyeshe kuwa wewe ni mtu unayempenda lakini na unayempendeza.
Mungu,
Kuna mawili hapo. Sawa?
Amen.
Kwamba wewe ni mtu unayempenda Mungu, sawa? Umeamua kugeuka na kufuata anapotaka, lakini anapotaka kule kuenda anataka umpendeze. Je, unampendeza? Kwenye matendo yake kila siku unampendeza au unapendeza wanadamu? Haleluya.
Amina.
Lazima uangalie wewe sasa ni mtu wa Bwana tayari.
Umenunuliwa. Je, unampendeza mume wako au bado unataka wale mahawara wa zamani? Au bado unasikiliza sauti za walio nje wanaosema cha, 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 wakati wa tayari una mume? Ndivyo kanisa Kristo ndio bibi harusi, ndio sisi ni bibi harusi na Kristo ndio bwana harusi.
Amina.
Kwa hiyo hapa tulipo duniani, hapa tulipo sasa hivi, tupo ndani ya kanisa, tumeposwa.
Amina.
Amen. Tunasubiri wakati wa bwana harusi aje afanyaje? Aje kumchukua bibi harusi wake.
Amen.
Amen.
Amina.
Kuna mzungu mmoja kule nani wanapaita Ruvu kule chini kule. Wanakuita si Mbweni? Ni Mbweni kule. Bagamoyo kule Ruvu kule chini chini.
Mbweni.
Mbweni, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mbweni. Kuna mzungu mmoja aliishi na mwanamke mmoja kule Mbweni, kwao kule Mbweni. Lakini walikuwa wanakaa hapo New African Hotel hapo mjini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Basi yule mwanamke, yaani hii si hadithi, ni kitu halisi.
Amina.
Yule mwanamke siku ikafika, yule mzungu akamwambia rafiki zake bila yule mwanamke kujua, akamwambia nifuatilieni huyu mwanamke, mimi naenda Ulaya.
Amina. Mwanamke.
Yule mzungu akamwambia yule mwanamke, mimi natoka baada ya miezi mitatu nitarudi. Amen.
Amina.
Sasa kabla ya wakati huo alienda nyumbani kwao kwa wazazi wake. Wazazi wake walikuwa na maisha, si unajua wale watu wa pwani pwani, si ndio? Akawajenga jengea nyumba kazuri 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 kazuri, akawaachia wazazi wake. Lengo la kwenda Ulaya lilikuwa sio lengo baya, lengo lilikuwa ni kumpima yule mwanamke akiondoka huko nyuma anakuwaje. Akaondoka kweli. Bwana, yule mwanamke huko nyuma, acha ajipodoe. Acha ajipodoe. Acha ajipodoe. Acha ajipodoe. Kaondoa ngozi nyeusi yote. Kawa mweupe kama yule mzungu. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alafu sasa alikuwa anajipodoa, uzuri ukaongezeka. Si ndio? Uzuri dukani.
Ndiyo.
Na watu wakaanza kumendea.
Amina.
Wakaanza kumendea.
Amina.
Kumendea, kumbe yeye ameshawekewa.
Tele.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amewekewa upelelezi.
Amina.
Yeye hajui. Ndivyo tulivyo hata sisi, tumewekewa wapelelezi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tumewekewa wapelelezi au tumewekewa mpelelezi. Tumewekewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kumbe yule mwanamke anajifanya kumbe wenzake wanampeleleza, wamechota taarifa zake. Siku alipokuja yule mzungu yule mwanaume, wale rafiki zake akamwambia, bwana, yule mwanamke hapa hayupo, ameenda kwao kwa wazazi wake kijijini. Yule bwana akaenda kule mpaka kule. Kufika kule akamuuliza wazazi wake, wazazi wake wamemkuta, amewakuta, kawauliza fulani yupo? Akamwambia yeye yupo. Unaona? Wakati anauliza fulani yupo, ambaye yupo, anamuona lakini hamjui. Hamjui. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia yupo, kwani umuone? Akamwambia simuone. Wakamwita pembeni. Kumuita akamwambia, bwana mwenzako anakuulizia. Akaenda. Wewe ni nani? Unajua sauti haibadiliki, si ndio?
Amina.
Lakini sura inabadilika, lakini sauti.
Inabadilika. Haibadiliki.
Akamwambia hivi, kwani wakati mimi nilipokuwa nimekutaka kabla hata sijaenda Ulaya, kwani Ulaya sikuona wazungu? Au hata hapa hapa wazungu wengine si wapo? Lakini kwa nini nilikupenda wewe? Kwa hiyo sasa maana yake kwamba sasa ndio nikupende zaidi kuliko vile wakati ule. Akamwambia wewe hufai.
Nilitaka kufanyia mambo makubwa, basi hayo niliyokufanyia nafanyaje? Yanatosha. Sisi kanisa tumeachwa na Yesu hapa duniani. Hatujaachwa kwa bahati mbaya. Hilo ndio ujue. Hatujaachwa kwa bahati mbaya. Kwa kipindi unachoishi hapa duniani kwamba unachunguzwa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vipi? Haleluya. Sikiliza, unafanyaje? Unachunguzwa. Hata mimi hapa nilipo kwa macho yangu, maana mimi si mchungaji wa kimwili. Sina wachunga nyie kimwili. Hata mimi nawachunguza. Mfahamu hilo. Hata mimi nawachunguza. Hivi mchungaji gani ambaye anayepeleka kondoo porini asiwafuatilie kondoo wake? Yaani asiwachunguze kwamba mahali wanapokula wanakula pazuri, kwa sababu majani mengine ni sumu. Si ndio? Haleluya. Lakini mbuga nyingine ina wanyama wakali. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini hata hivyo wale wanyama pia, pamoja na kwamba amewapeleka kule, hata anaporudisha zizini anamkagua mmoja baada ya mwingine. Kwa hata mimi nakufuatilia wewe kujua kiroho chako kwamba je, unapokea mafundisho?
Amina.
Je, unaenda sawa sawa na imani? Je, tuko pamoja? Au je, upo kinyume?
Amen.
Kwani kwamba hivi mnapokuwa mnafanya kinyume cha imani ambayo mimi, sikilizeni, mjue ukweli.
Amen.
Hapa tulipo sisi ni wafuasi wa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mnajua kama ninyi pia ni wafuasi wangu. Mnafahamu hilo? Mnafahamu hilo? Biblia inasemaje? Kwamba ninyi ni wafuasi wetu na wa Bwana. Kwa hiyo ninyi lazima mtembee ninavyotembea mimi. Imani yenu lazima iwe kama mafundisho yangu, mafundisho yangu lazima muwe nayo nyie. Bwana Yesu apewe sifa. Si ndio? Alivyokuhani ndivyo. Lakini mnapofanya vibaya, mimi mnaniumiza.
Amen.
Amen. Mnapokuwa hamfuati mafundisho, mimi mnaniumiza. Sasa kama mimi mnaniumiza, sasa amesema Mithali 8, enyi watu. Ameweka sauti yake kwa nani? Kwa wanadamu. Hata kama usikii sauti ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani wewe kuwa mfuasi wa Bwana Yesu. Amen. Kumpata Bwana Yesu. Amen. Inategemea mimi ninavyokufundisha. Mtume Paulo anasemaje? Nimewakosea mume mmoja, si ndio? Ambaye nani huyo? Si Yesu? Kwa hiyo tunapohubiri kwamba hivi mimi hapa nilipo, Bwana Yesu apewe sifa. Kama hujui, katika wale wanaochumbia kule, mimi ni mtenga. Sawa? Kwa wale wanaochumbia, mimi ni mtenga wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kazi ya mtenga nipelekee hiki. Hebu nifuatilie yule mchumba. Hebu kamwangalie yule mchumba. Hebu tazame yule mchumba. Si ndio kazi ya mtenga ambaye ni mshenga? Kwa hiyo mimi ni mshenga. Haleluya. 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 Kwani mwanaume anayechumbia mwanamke, habari za mwanamke anazipata kwa nani? Si kwa mshenga? Mshenga ndio wakati wote ndio anaenda kwa yule mchumba. Wakati wote anaenda. Ana njaa. Hajala siku mbili tatu. Anataka nguo, anataka hiki na hiki. Si ndio? Sasa yule mposa yule anambia Bwana Yesu apewe sifa. Hata yule mshenga ndio anapeleka taarifa. Mimi ndio napeleka taarifa. Bwana, hili kanisa liko hivi, yule yuko hivi, yule yuko hivi, yule yuko hivi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ndio sauti ya Mungu kwa wanadamu. Amen. Wapendwa, yule mdada wa kule Mbweni alilia na kutoa machozi.
Lakini yule kijana wa kizungu alimkataa kata kata kata.
Kaka.
Miezi 3 tu umeshindwa kuwa mwaminifu.
Mwaminifu.
Kwa ndio maana tumeachwa hapa duniani.
Amina.
Bwana anataka aone uaminifu wetu. Usipokuwa mwaminifu hutachukuliwa.
Amen.
Na kuambia hutaenda.
Amina.
Wako malaika wanaotembea na wewe kufuatia kuchukua habari kila siku, kila siku za kwako. Kwa hiyo wewe unapoishi usiwaangalie wanadamu, yupo asiyeonekana.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Lakini lingine kwenye Mithali imesema ameweka hiyo pumzi ndani yetu itupeleleze.
Amina. Amen.
Pumzi ni roho, ambako wanasayansi wanaita wanasayansi wana chombo kinaitwa black box.
Amina.
Kuna chombo kinaitwa black box ambacho chombo hicho kinawekwa kwenye ndege, kinawekwa kwenye zile meli kubwa za baharini.
Black box. Ndio.
Amen.
Amen.
Zile nyambizi zinawekwa mle. Kazi ya kile chombo ni kurekodi taarifa ya mwendo wa kile chombo, kama ni ndege, kama imeanguka, kama imepotea. Ndio maana kwamba ndege ikipotea wanaitafuta kwa gharama zote, wanachunguza baharini vipimo mpaka chini ya bahari, labda pengine iko pale imezama pale imezama. Sababu wanachokitafuta pale, hawatafuti mtu yule, wanatafuta kile chombo black box, kwamba ile ndege ilipata hitilafu ilisababishwa na kitu gani?
Amina.
Je, ni mfumo wa ndege? Ili kwenye makampuni ya ndege kule warekebishe namna ya kutengeneza.
Amen.
Na kama ni kwamba kuna hatari yoyote ilipigwa na bomu, kile chombo kinaonyesha hata kama ni bomu lilitoka wapi. Kwa hiyo wanatuma maspai wanaohusika na mambo ya anga, watapeleleza mpaka watagundua labda bomu lilitokea, kulikuwa na magaidi maeneo fulani, kulikuwa na wahalifu maeneo fulani. Kwa hiyo wanasearch kile, hata kiungue, hata ndege yote iungue moto, hakiungui.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa ile black box ile kwa wanadamu sasa wameweka kitu kinaitwa chip kwenye mwili kinachofuatilia maisha ya mtu. Sasa katika kanisa sisi pia chip yetu ni roho. Amen. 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 Ni roho. Haleluya. Ndio maana ukifa. Amen. Ndio maana ukifa roho yako inafanyaje?
Inachukuliwa.
Kwa nini inachukuliwa? Kwa nini inamrudia Muumba ile roho yako? Kwa nini? Ikienda kule Bwana anakwenda kusearch. Haleluya.
Amina.
Anaona maisha yako.
Maisha yako.
Anaona maisha yako duniani.
Amina.
Amen.
Ndio.
Ndio kompyuta ya Mungu ile sasa. Kule kuna remote zake, ana search. Ambia haya, Lemse, aha, anakufuatilia. Toka ulipoanza kuamini ndio unafuatiliwa mpaka siku roho ilipotoka kwenye nini? Kwenye mwili. Hakuna kudanganywa. Sawa?
Amina.
Hata mimi hapa naweza kuona huyu kondoo mzuri sana huyu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anafaa sana kwa kukaa kanisani huyu.
Amen. Ndio.
Lakini Bwana anakuona kinyume chake.
Amina.
Amen. Kwa ni kwamba hivi tusiridhishane kwa jinsi ya mwili.
Amen. Ndio.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tusipendekezane kwa jinsi ya mwili. Lazima wewe ujue kuna wakati mchungaji atakuwa na mimi. Kuna wakati mke wangu hatakuwa na mimi. Kuna wakati baba yangu hatakuwa na mimi.
Amina. Ndio.
Kuna wakati mpendwa mwenzangu hatakuwa na mimi.
Ndio.
Lakini yupo atakayekuwa na wewe. Unatembea. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja ili uone ni hiki hapa. Ngoja ili uone vizuri. Tazama Zekaria sura ya 3. Zekaria.
Kitabu cha Agano la Kale, tunarudi nyuma. Kitabu kinachokaribia mwisho cha Agano la Kale. Kimaliza Zekaria unampata Malaki. Sasa Zekaria sura ya 3.
Amina.
Mstari wa kwanza. Amen. Zekaria sura ya 3 umeiona? Kurasa wa Biblia 974 kwenda 975.
Amina. Amina.
Mstari wa kwanza nasema, kisha akanionyesha Yoshua. Unaona hapo ile neno? Ni katika unabii anasema kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele za malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Zekaria hamuoni shetani. Zekaria hamuoni shetani. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata jana usiku kuamkia leo kuna watu nimewaona, Mungu amenionyesha hapa hapa kanisani.
Amina.
Kwa hiyo macho yangu hayawezi kukuona huko uliko, lakini Bwana atachukua macho yangu katika roho, atanipeleka huko uliko.
Amen.
Nitaona, nitajua, nitafahamu, nitaelewa.
Amina. Amen.
Kwa ukifanya kitu usitegemee, tutaona, tutajua, tutaelewa.
Ndio. Amina. Amen.
Ni watu watatu nimewaona leo. Mungu ameonyesha watu wangapi?
Watatu.
Watatu. Wanaume wawili, mwanamke mmoja. Humu humu ndani.
Amina.
Lakini siwaambii nimewaona kwa lipi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna wakati fulani Mungu alinionyesha nyuma nyuma, alionyesha watu watatu, yani katika kanisa lote alionyesha watu watatu ambao watu watatu hao ndio nguzo ya kanisa.
Amina.
Watatu alinionyesha watatu, na si wanaume, ni wanawake.
Amina.
Ni wanawake. Ndio maana kama upo kanisani, fanya yote kwa kumpendeza Mungu,
Amen.
na usifanye uonekane na watu. Mimi hao watu sikuwajua, lakini Bwana alinionyesha.
Amina.
Jengo limejengwa tena la ghorofa, sawa? Sasa lile jengo lote limeshikiliwa na nguzo tatu.
Amina. Tatu.
Sasa zile nguzo nikaonyesha watu watatu. Ambia hawa ndio nguzo hawa.
Amina.
Na ni kweli mpaka leo. Haleluya. Hata kanisa lipite ndio na wenyewe lakini wamesimama.
Amen.
Wapo.
Amen. Amina.
Na niwaambieni ukweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanaume mjitahidi. Jitahidini wanaume.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jitahidi, lakini hawa ndio waonyesha ni wanawake. Kwa hiyo Zekaria hakumwona Yoshua kwamba anatembea, lakini shetani yuko mkono wa kuume. Unajua mkono wa kuume?
Amina. Ndio.
Yaani shetani yupo kwenye upande ule wa nguvu, upande wa maamuzi.
Amina. Ndio.
Amen. Upande wa mafanikio, upande wa haki, shetani amesimama kule.
Amen.
Kwa nini amesimama? Sasa Bwana anamwonyesha Zekaria, umemwona Yoshua?
Haleluya. Sio Yoshua yule kwamba shetani amekuwa upande wake mkono wa kuume, amemng'ang'ania. Na ni kweli shetani anafuatilia nguvu yako iko wapi, ili aivunje, ili aiteke, ili aiharibu, ili aikwanyue, ili aiondoe, ili ubaki mtupu,
Amina. Ndiyo. Amina. Amen. Ndiyo.
ili ukiomba usione majibu.
Amina.
Utasali, kumbe Mungu anaona ibada yako ni chukizo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima ulete, ubadilishe, lazima uonyeshe kwamba hapana, nataka nimpe Bwana ibada ya kumpendeza.
Amen.
Ibada ya kumpendeza sio kuja hapa. Ibada ya kumpendeza ni kwenye maisha yako huko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amekutafuta ili umwabudu katika roho na kweli. Anasema mstari wa pili, maandiko yanasema kazi ya shetani amekuwa amesema mkono wa kuume ili kushindana naye. Kwa hiyo kazi ya shetani anatafuta kushindana. Unajua maana ya kushindana ni kupingana. Wewe unataka kufanya hivi na Mungu, yeye anageuzia hivi. Wewe unataka kufanya kwa Bwana, yeye anageuza hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unapingana wewe na mambo ya Mungu. Haleluya. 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 Na sababu ni kwamba hivi nguvu ya shetani inakuwa ni nini? Ni hii. Mstari wa pili. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Unajua kinga? Eh? Kinga ni kile kijinga. Kile kijinga cha moto. Pale unapokoka moto, si pana kuni huku, zipo zina mafiga matatu.
Amina.
Una kuni huku, kuni huku. Sasa kijinga pale kwamba hivi, kwamba kimewekwa pale kwenye moto kwa ajili ya kuchochea. Ni hivi ndivyo ilivyo sisi, Mungu wetu ni moto.
Amen.
Kwa hiyo tumetolewa kwenye nini? Kwenye moto. Sasa kazi ya shetani sasa anataka kukutoa kwenye moto, kukufurumua ule ukuni uwe nje. Amen.
Amina.
Ukiwa nje unafanyaje? Kuni ukiuchomoa pale unapopikia, ukiwa nje unafanyaje?
Unazima. Unazima.
Alafu ukizimika kitu gani kinatokea? Unafuka nini? Moshi tu, moshi na moshi utaivisha.
Hapana.
Moshi utaunguza. Haleluya. Maana yake ni hivi, uwe moto. Uwe moto unaowaka. Uwe moto unaweza kuivisha kitu.
Amen.
Sasa ukichomolewa kwenye moto unakuwa baridi. Amen. Haleluya. Neno la Mungu ni nini? Ni moto. Kwa hiyo uwe na moto, uwe na neno. Amen. Sasa shetani anavuruga vuruga ili wewe usiwe na neno. Maana yake usiwe moto. Chochea uwe moto. Chochea uwe moto. Chochea, chochea karama yako. Chochea, chochea, chochea karama yako. Chochea ukiwa mhubiri, chochea karama yako. Chochea ukiwa mwalimu, chochea karama yako. Chochea ukiwa muombaji, chochea karama yako. Chochea ukiwa mtoaji, chochea karama yako. Chochea ukiwa muimbaji, chochea karama yako. Chochea, chochea karama yako. Chochea, chochea karama yako. Chochea, chochea karama yako. Chochea ukiwa mchungaji, chochea karama yako. Chochea ukiwa mkarimu, chochea karama yako. Chochea